Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Habari za asubuhi na imani Jumapili hii ya leo mmeamshwa na Bwana mkiwa salama kabisa. Kwa wale ambao afya zao haziko vizuri, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi muweze kurejea katika hali zenu. Wanakwambia TAG Choir, Hosana Choir TAG kutoka Mbweni jijini Dar es Salaam, wanakwambia mshukuruni Bwana. Hata mimi nasema kuwa na moyo wa shukurani, hata kuiona tu asubuhi ya leo ni neema za Mwenyezi Mungu. Hata maandiko yanasema iweni na mioyo ya shukurani. Kwa nini msishukuru watumishi wa Mungu? Kwa sababu hata kunyanyua tu mguu kuanza kutembea ama kututazama, hata kuwa na macho ya kuweza kuona Star TV ni neema ya Mungu. Kwa nini usiwe na moyo wa kushukuru? Naitwa Gigo Mhule, karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Karibu tumtumikie Bwana katika uimbaji. Ni kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Emmanuel Makuliga, mtumishi wa Mungu, anahakikisha kazi inaenda vizuri, lakini Elisha Ndalo, mtumishi wa Mungu, anahakikisha mambo yanaenda vizuri na kazi ya Bwana itatendeka mahala hapa. Nikukaribishe katika kipengele cha uimbaji. Wiki kama moja iliyopita nilikuwa na Merry Miracle hapa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Alionekana kuwatetea wanaume na wengi walifurahia sana hiki kitu. Kwa nini mwimbaji mwanamama ameamua kuwatetea wanaume? Ni kwamba amewasaliti wanawake ama ni kwamba anawajenga wanawake? Kwa nini amtetee mwanaume wakati yeye ni mwanamke? Natamani tufahamu hicho. Mary, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nashukuru.
Heshima yako. Kwa nini tumtetee mwanaume?
Amina, nashukuru. Mimi niliamua kuwatetea wanaume. Kwanza wanaume ni wakimya sana, lakini pia wanaume ni wavumilivu sana, wanavumilia mambo mengi mno. Lakini pia wanaume ni wenye aibu. Mwanaume hata anyanyasikaje, hawezi kwenda kushtaki popote, hawezi kwenda kusema popote, yeye anaendelea kunyamaza. Na kuna wanaume wengine wamestaafu, lakini baada ya kustaafu manyanyaso yameanza ndani. Hii nimefanyia utafiti, nimesikia, lakini pia nimeona kwa ndugu jamaa na marafiki. Sasa baada ya kuona wana kilio, wamebeba vitu vingi, nikapata wazo kwamba kwa nini mimi nisipaze sauti kwa ajili yao? Kwa nini siwasemee kwa ajili yao? Wanaume wengine wanapigwa na wake zao, wengine wanafanyishwa kazi, wapo wanapigwa kabisa.
Mwanaume apigwe na mwanamke?
Sasa mimi ikawa imeniuma kwa sababu mwanaume ni kichwa cha
Anapigwa analia ama anapigwa kama wanacheza?
yani ni kipigo, wengine wanalia, wengine ndio hivyo wanaendelea kujikaza, lakini ngumi zipo. Endelea kupigwa, manyanyaso ni mengi. Ikaniuma mimi kwamba kwa nini mimi nisiamue kuwasemea wanaume? Kama wanaume leo wameamua yani wananyanyasika kiwango hiki, wanadharaulika, yani kwa nini? Na wao ni kichwa cha familia. Umeona, mwanaume anawaza familia yake inaishi vipi, lakini pale anapodharaulika tena, manyanyaso yanapokuwa mengi kwake, inakuwa sio kitu kizuri.
Kipindi tulichofanya kilikuwa na maoni mengi sana na wengi walifurahia namna ambavyo umekuja kitofauti. Ulijifunza nini kwenye kile kipindi cha kwanza tulichofanya kupitia maoni ya watazamaji wetu?
Amina, nashukuru nilijifunza kitu kikubwa siku ile. Ndio maana hata watazamaji wamependa nirudi tena. Yamkini kuna vitu ambavyo walitamani wavisikie kutoka kwangu. Kwa hiyo nilijifunza hivyo kwamba tayari walinisikia siku ile. Kwa hiyo nikawa nimetamani kwamba leo niweze kueleza vitu vingine vipya ambavyo ninavyo kwa ajili ya kuwatetea wanaume.
Unahisi ni rahisi kumtetea mwanaume wakati tukiangalia sheria nyingi zinamwangalia mwanamke?
Hilo nililiona lipo, ndo maana nikasema nimeamua kuwatetea wanaume kwa sababu nimeona sheria inawatetea wanawake, watoto, lakini pia hata wanaume wananyanyasika. Nimeona tumewasahau.
Kwa nini umtetee kupitia uimbaji, usianze kutoa elimu? Kwa nini umtetee kupitia uimbaji?
Ni kweli hilo ni zuri. Nimeamua tu kuimba kuwatetea wanaume kwa njia ya uimbaji. Kwanza uimbaji pia ni rahisi kufika haraka. Kwa sababu nyimbo zinawafikia wengi kwa haraka.
Kwenye mitandao, umeona, kwenye CD, kupitia redio. Kwa hiyo nikaona kwamba nikiimba kwa njia ya uimbaji jamii itakuwa ni rahisi sana kunisikia.
Je, kuna wanaume wengine wamekufuata sasa kutokana na harakati zako za kuwatetea hivi? Unajua mimi yani nina changamoto hii hapa, naomba unisaidie japo wewe ni mwanamke.
Nashukuru. Wanaume wengine wamenipigia simu, wanasema dada, yani ni Mungu tu kakufunulia. Ni mambo mengi sana ambayo yanatupata sisi wanaume. Haya mambo ya kufanyishwa kazi za ndani ni kawaida. Kuna mwanaume mmoja aliwahi kunisimulia, anasema kwamba yeye aliwekewa sumu kabisa na mke wake kwenye chai. Nikauliza kwa nini? Akasema basi tu upendo umeisha kwenye ndoa. Kwa ameamua kuniwekea sumu, lakini akakimbizwa hospitali, yule mwanaume amepona. Lakini nikamwambia baada ya hapo kafanyaje? Kaambia dada, kwa kweli baada ya hapo tukawa tumeachana na mke wangu. Maana niliona ataniua, sasa niendelee kufanya nini humo? Umeona? Kwa hiyo mambo ni mengi wanayoyapitia wanaume.
Amina. Mtazamaji wa Star TV, mwanaume tunayemzungumzia hapa ni yule ambaye yupo tayari kwenye ndoa, lakini hata wewe ambaye unajipanga kuingia kwenye ndoa, ni lazima uyatambue haya. Lakini pia lengo kubwa ni kuandaa binti ambaye atakuwa mama bora kwa familia yake, lakini atakuwa mke bora kwa mume wake. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikinipa ukakasi kidogo, kwamba mwanaume anapoingia kwenye ndoa, si ni lazima afanye uchunguzi kwanza kwamba huyu ananifaa ama hanifai? Na maandiko yanasema mke bora hutoka kwa Bwana. Sasa inakuwaje tunakuwa na wanaume wanaonyanyasika?
Nashukuru hilo kwa kweli ni swali zuri. Wanaume wengi hawafanyi uchunguzi wa kutosha. Kwa unakuta mwanaume labda amemchumbia binti miezi miwili, miezi mitatu anaoa, lakini hajachunguza maisha yake, hajachunguza tabia za yule anayeenda kumuoa. Kwa unakuta wanaume wanafanya tu ile haraka haraka, anapomwona tu binti kwa sura anaonekana yuko vizuri, ana tabia nzuri. Wakati wanawake tunaigiza, wakati mwingine uwezi ukaonyesha tabia zako wakati mko kwenye uchumba, ni ngumu. Kwa hiyo unakuta wanaume wengi hawafanyi uchunguzi kwa muda mrefu. Umeona, anaamini tu binti kwa kumuona anaonekana na upendo, umeona, anaonekana na tabia nzuri, anasalimia kwa adabu, umeona. Kwa hiyo unakuta kuna wanawake mabinti hawa wanaigiza, lakini vina tabia mbaya kweli. Kwa hiyo vinapoingia humo ndo mwanaume anashtuka, hivi ndo huyu niliyemuona kipindi kile, hivi ndo huyu alikuwa anaonekana na adabu. Kwa hiyo unakuta ile inamfanya mwanaume apate misongo ya mawazo, wengine hata kuugua presha kwa sababu hakutarajia kile alichokutana nacho. Huyu mbona alikuwa anaonekana yuko vizuri, mbona alikuwa anaonekana na adabu, magauni marefu, anaonekana ni binti safi, anapiga magoti, anasalimia kwa adabu, kwa heshima, alikuwa anaonekana ni binti mzuri, lakini wanavyokutana ndani, mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Mbona imekuwa hivi? Mbona alikuwa anavaa magauni marefu, anapiga magoti?
Kwa unakuta ile mwanaume inamfanya kabisa aanze kuwaza, presha, misongo ya mawazo. Wengine ndio unakuta wanaume tumewapoteza kwa njia hiyo.
Asante. Hili swali pia nilikuuliza kipindi kile tu ambacho kuna siku niwahi kukuuliza kwamba mwanamke mwimbaji muda mwingine sasa hata kama anaenda kuifanya kazi ya kimungu, wanaume wameanza kuwa na uoga kwamba akienda huyu nikihakikisha kwamba nasimamia ndoto zake, mwisho wa siku mimi nitaonekana kituko. Unadhani nini? Ni hofu ya Mungu ama ni malezi ambayo tunakulia kwamba mwanangu, hata ukifanikiwa usimsahau mumeo? Ni kipi hapa ambacho kinamsumbua mwimbaji wa kike? Ni malezi ama kukosa hofu ya Mungu?
Nashukuru sana. Mimi hapo ninachokiona ni malezi, kwa sababu huyu mwimbaji huyu anapoanza anaanza vizuri, lakini baadaye labda anaposikika huko tabia tena zinabadilika. Kwa hiyo pale ni malezi, yaani akukutana na vitu vya kitofauti, anaenda labda nchi.
Malezi si, lakini we umemjua Mungu.
Kwa nini uanze kuwaza malezi ya miaka 20 ya nyuma wakati umekomaa na wengine wapo kwenye ndoa zaidi ya miaka 10?
Ndio. Mm. Mm. Nakubali.
Unaona? Kwa nini tuseme malezi wakati kipindi unaingia mwaka wa kwanza malezi yako yalikuwa ni mazuri, mwaka wa pili malezi yako yalikuwa ni mazuri, umemjua Mungu, umepewa kibali cha kuimba, umeanza kuimba, umekutana na wachungaji wa kila aina, umehudhuria mikutano ya kila aina, yanaingiaje malezi?
Mm. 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 Ndo hapo ninapokuambia dada Gigwa, malezi lakini pia na tabia. Unakuta amekutana labda na mwanaume ambaye yeye amemwona ni mzuri kuliko kuliko mme wake. Umeona? Kwa unakuta anavutiwa, yani ni tabia aliona. Unaweza ukawa una hofu ya Mungu, lakini kuna vifungo viko ndani yako havijafunguliwa bado. Kwa pale unapofikia kwenye hatua fulani ya kujulikana, ya kufahamika hivyo tuseme, unakuta labda unakutana na wanaume mbalimbali labda wenye pesa kuliko kumzidi mme wako. Kwa sisi wanawake tunajua ni rahisi sana kushawishika na vitu kama hivyo. Fedha, magari, vitu kama hivyo ni rahisi. Kama kweli hauna hofu ya Mungu ndani, au ulikuwa kwenye maigizo kwamba unajifanya una hofu ya Mungu ila hofu ya Mungu haimo, ni rahisi sana yule mwimbaji kupotea. Kwa unakuta wanaume wanapata misongo, mbona huyo alikuwa amesimama, inakuwaje? Asishangae amekutana na kitu cha tofauti, tabia hakuwahi kukutana nacho, yani hofu ya Mungu
Ambacho hakuwahi kukutana nacho. Hajawahi kupanda gari, ameanza kupanda gari.
umeona. Kwa hiyo hofu ya Mungu haikuwa ya Mungu yenyewe. Kama ingekuwa ni hofu ya Mungu yenyewe asingeweza kubadilika, asingeweza kumsaliti mume wake. Mimi nakataa hilo. Ile hofu ilikuwa ni ya maigizo, ilikuwa tu ni kuigiza igiza tu, lakini ndani Mungu hakuwemo.
Asante. Unawezaje kuwa mama mwimbaji na ukatengeneza binti ambaye akaja kuwa mke bora, akaja kuwa binti bora katika jamii?
Mm.
Hebu tusaidie hilo, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia wengine ni watoto wa wachungaji kabisa, lakini tabia zao si rafiki sana.
Asante. Mm. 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 Mm.
Lakini hao hao waimbaji wamekuwa wakizalisha mabinti ambao baadhi, lakini si unaona kabisa huyu ni mtoto wa mwimbaji, lakini tabia zake kuanzia mama ukimwangalia na mtoto ni wale wale.
Mm. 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 Mm.
Wanasema ukitaka kujua tabia ya binti muangalie mama.
Mm.
Karibu.
Mimi niseme hivi dada Gigwa, dunia imebadilika sana. Unajua sisi namna tulivyokuwa tunalelewa ni tofauti na sasa. Yaani miaka ile ya zamani na sasa, yani ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi niseme kwamba kwanza walezi wengi hatukai na mabinti zetu, najua. Wakuta mabinti muda mwingi wako mashuleni, wako boarding huko, wako bize na vitu vya dunia hii, ndo utafutaji tena, utandawazi. Kwa hiyo nakuta ile ambayo hatukai na mabinti zetu karibu, hatuwaelekezi njia nzuri. Kwa hiyo nakuta ile namna watoto wanajilea wenyewe. Mtoto analelewa na TV, mtoto analelewa na mitandao. Sasa waza huyu mtoto akija kuolewa inakuwaje? Kwa hiyo nakuta tunakuja kuambulia mabinti wabaya. Kwa mimi niseme tu walezi, nitoe wito tu kwa walezi. Pamoja na kwamba tuko bize, na huu bize ndio unaotufanya tusiwalee mabinti zetu vizuri. Tujitahidi walezi, tuwalee watoto wetu vizuri, tukae nao, tuwasaidie. Sasa mimi niwaambie walezi tunakosea sana, yani unakuta ule ubize.
Sasa ndio nyinyi ubize asubuhi unasema naenda kwenye mafundisho ya kwaya, kesho nina injili, lakini mwezi tarehe 2 naelekea Njombe, nikitoka hapo naelekea Marekani, nikirudi tarehe 6 nina kikao Dodoma.
Sasa
Sasa utapataje muda wa kumlea huyo binti?
Sasa ndo hapo naposema tunaendelea kuwapoteza mabinti zetu. Kwa sababu mlezi saizi ukiongea naye hili ambalo tunaliongea hapa, sasa mimi nitatafuta pesa saa ngapi? Huyu binti mwenyewe anatakiwa asome. Sababu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mimi niseme yani kama walezi hatujitambui, hatukai kwenye nafasi zetu, yani sio rahisi kupata kizazi kizuri. Tutaendelea.
Wewe una mudu vipi? Kwanza una binti?
Nina mabinti. Ninao.
Maana ili tuwe tunaongea unamudu vipi sasa kuwatengeneza hawa watoto?
Ndio, ni kweli na mimi ni mtafutaji. Kwa hiyo mimi niseme ni ratiba, nimepanga ratiba. Kuna ratiba ya uimbaji, kuna ratiba ya kuwahudumia watoto, lazima niwaangalie, lazima niwafunze kuanzia mavazi, lakini pia tabia walizonazo.
Tabia ni pamoja, unakuta na uongo umo, vitabia vipo vingi vingi. Nisipokaa kuwacharaza, maana kiboko kinasaidia pia. Hata Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Kwa hiyo nisipokaa kuwafundisha watoto vizuri, mwenende hivi, mwenende hivi, mi nafikiri hiyo inaweza ikatusaidia sisi walezi tunaowalea watoto.
Asante. Safari yako ya uimbaji unaifaidi?
Naifaidi kwa sababu nimesema ni ratiba niliyojiwekea. Kwa hiyo ninaifaidi kulingana tu na utaratibu ambao nimejiwekea mimi. Kwamba ratiba hii ni, kuna ratiba ya kufanya mazoezi, kuna ratiba ya utafutaji, kuna ratiba ya nini. Naifaidi ni muda tu.
Ndoto ya ulichokuwa ukikitamani kama Mary imetimia kupitia uimbaji?
Ndoto bado. Bado mimi niseme ndo kwanza mwaka huu ndo nimeanza kuimba, ndo nimerekodi nyimbo mbili, ndo hizo hizo ambazo nimezishuti. Kwa hiyo niko naendelea kufanya kazi hiyo. Kwa bado ndoto yangu.
Lakini ni nani amekufikisha hapa?
Aha, nashukuru. Kwanza namshukuru Mungu ndo aliyenifikisha hapa, lakini pia wapo walionibeba nyuma yangu, wapo wanaoisaidia kazi yangu.
Tumwangalie baba huyu ambao unamtetea, mwanaume ambao unamtetea. Wewe si upo kwenye ndoa?
Nipo kwenye ndoa.
Anakutetea kwenye huduma yako?
Nashukuru, namshukuru kwanza mume wangu ananisaidia sana. Kwanza anaipenda huduma yangu, anatambua kile nilicho nacho, nilichokibeba. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho anakitambua kwangu. Kwa hiyo anajitahidi sana sana sana. Yaani namtia moyo asonge mbele, asikate tamaa na aendelee kunisaidia, maana kazi yangu ni kubwa, sijafika. Kwa hiyo nahitaji support yake, aendelee kunisaidia.
Na imani amekusikia. Ni kitu gani wago unakizingatia kabisa kwamba hiki nikiteleza tu mume wangu hata ni support kwenye uimbaji wangu, ili hata yeye kama anatufuatilia hapa ajue, kumbe hapa Mary yuko makini.
Ni mazoezi.
Karibu.
Nashukuru sana. Mume wangu ni mwana mazoezi sana. Kwa hiyo mimi nikiteleza kwenye mazoezi kwa kweli hata niangalia kabisa. Yaani hicho kitu ananiambia amka amka, mazoezi. Muda umeshafika. Kwa hiyo nafahamu kwenye mazoezi ni nini. Kwa hiyo mazoezi kwa kweli ni kitu kikubwa sana kwenye uimbaji. Kwa hiyo hicho kikweli nikiteleza hata nitazama, kwa sababu ni kitu kimoja sana kikubwa sana nacho kisimamia kwangu.
Kwa hiyo hapo pia tunajifunza kitu utiifu. Kwa hiyo unayatekeleza maandiko matakatifu, wanawake mwatii waume zenu.
Waume zetu.
Mary, sasa hebu tupe kionjo ili tuone sasa. Nadhani hili darasa tulilolipata kwa dakika hizi, sasa tuingie kwenye uhalisia wa kile unachokifanya.
Nashukuru. Nashukuru. Hakuna wanadamu wanyonge kama wanaume yoyoyoyo, na unyonge wao hauonekani kwa macho, lakini ndani wanalia, wana misiba mizito wo, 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 wo. Sema tu wanaume wanajikaza sana. Hey, ni wasili, ni wasili, oh, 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 oh. Hawajilizi ovyo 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 kama wanawake. Wanaume wa leo wananyanyasika yo, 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 yo. Wavumilivu, wanavumilia mengi.
Hakuna wanadamu wanyonge kama wanaume yoyoyoyo, na unyonge wao hauonekani kwa macho, lakini ndani wanalia, wana misiba mizito. Sema tu wanaume wanajikaza sana.
Imba.
Ni wasili, ni wasili, oh, hawajilizi ovyo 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 kama wanawake. Wanaume waleo wananyanyasika yo, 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 yo. Wavumilivu wanavumilia mengi.
sana. Oh, manyanyaso mengi yanazidi kwao wanaume, wanaume, oh, wananyanyasika, wanaume, oh, hawana sauti, wanaume. Wanaume wengine wanakufa kabla siku zao kwa sababu ya misongo ya mawazo. Wengine wana pressure mpaka leo ya ndoa.
Amen, amen.
Matukano, manyanyaso mengi yanawapata yoyoyoyo, hawana pa kusema, wananyamaza kimya. Huko kwenye ndoa kuna mambo mengi yanayoendelea, mengi sana. Oh. Wanaume wa leo wananyanyasika sana.
Nimeumizwa na mengi, nakutana na mengi, nimeyabeba mengi. Nakutana mengi, naumizwa na mengi, nayaona mengi, ila tumenyamaza. Tunakutana na mengi, tunayaona mengi, tumeyasikia mengi. Nimwambie nani? Nimlilie nani? Anisikie nani? Nimwambie
Nimwambie nani? Nimweleze nani?
Nimwambie
nani? Kama sio wewe Mungu wa mbinguni, kama sio wewe, kama sio wewe.
Baba wakumbuke, Baba wakumbuke, Baba watetee wanyonge hawa, Baba wakumbuke.
wakumbuke.
Wanaume wa leo, Baba watetee.
Amen. Baba watetee, Baba wakumbuke. Sasa ni wakati wako kukumbuka pia wewe mtumishi wa Mungu ambao umefikisha ujumbe wako. Kwanza hongera sana Mary.
Asante.
Ngoja sasa tusikilize watazamaji.
Amen.
Tuone wanasema nini kwa kile ambacho umekipika.
Amen.
Tanzania huyu hapa anasema mama yangu naimba vizuri, ni kweli. Tafadhali mtazamaji usipige, tuma tu ujumbe wako, mimi kazi yangu hapa ni kuisoma.
Mm.
Mama yangu unaimba vizuri, ni kweli, wanaume tunateseka sana, wenye mamlaka wamekuwa wanawake ndani ya nyumba. Huyu ni Sospeter Kabanji Magafu akiwa Mwanza. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema ndoa yangu inasumbua sana, nahitaji ushauri wa dada, nimpateje?
Amen.
Amina, nitakuunganisha na Mary hapa ili akitoka akusaidie mtumishi wa Mungu.
Mm.
Lakini ingekuwa vizuri sema watu wengi wanaogopa kusema napatikana wapi.
Mm.
Najua masuala ya ndoa ni siri kidogo. Ngoja nimuhifadhie hii namba halafu Mwisho unanele uwasiliane naye.
Mm. Amen.
Asante sana mtazamaji wetu, lakini pia Mungu akutie nguvu, akutie nguvu katika wakati huu. Lakini kuna huyu hapa anasema, habari za asubuhi hapo studio, namshukuru sana dada Mary kwa kipindi kizuri. Ni Justini Mwango Mola wa mkoa mpya wa Songwe Mbozi. Amina. Kuna huyu hapa anasema hongera sana mama kwa mafunuo hayo, Mungu aendelee kukutia nguvu. Kuna huyu hapa anasema hongera sana dada Mary, endelea kupambana kwa ajili ya wanaume. Ni kweli kabisa, wanaume wengi wanazidi kuteketea kwa ajili ya manyanyaso ya wake zao. Ni mimi Revocatus Banyikwa kutoka jijini Dar es Salaam. Kuna huyu hapa anasema kizazi kipya ni kizazi ambacho kimekosa subira, hekima, kimekosa hofu ya Mungu, utandawazi ni chanzo. Huyu ni Patrick Nandau kutoka Mtwara. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema hivi ni kwa nini mwanamke kama ukimwoa kabla ya kufunga ndoa anamheshimu mume na anasali, ila tu baada ya kufunga ndoa tabia zinaanza kubadilika na hata kusali anaacha. Huyu ni Baraka Ganda kutoka Kahama. Msaidie, halafu tuangalie kazi nyingine,
Amen, amen. Narudia tena.
kwamba ni kwa nini mwanamke ukiwa bado hujamuoa anasali, anakuheshimu, lakini kisha muoa tu kejeli zinaanza, kanisani anaenda kwa nadra. Shida ni nini?
Shida ndo ni kwamba ni maigizo aliyokuwa nayo. Yaani kwanza huyu anatamani aolewe kwanza, hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo sasa ili aolewe na wanaume wanapenda mwanamke mwenye tabia nzuri, umeona? Anayemcha Mungu, anayesali. Hasa afanyeje? Ngoja na mimi niigize hivyo, niwe naenda kanisani, niwe naonekana namcha Mungu, nampenda Mungu, nashiriki ibada mbalimbali kanisani, ili tu niolewe. Kwa unakuta mwanaume anashawishika sana na mwanamke wa namna hiyo. Wanaume wengi sana wanapenda sana wanawake yani wanaosali, wanaomcha Mungu, vitu kama hivyo wanapenda. Kwa unakuta mwanaume sasa kwa kuwa ameshawishika, huyu atanifaa, huyu nitasaidiana naye kujenga familia. Umeona? Anaamua kwenda kuoa pale. Sasa baada ya kwenda kuoa pale, anampeleka ndani. Hapo sasa ndo makucha sasa yanafunuka hapo. Ndo yeye sasa anajionyesha kwamba bwana mimi ndo nilikuwa kwenda kuzikana, nifanyaje?
Si umeapa kanisani, mimi ni wakufa na kuzikana, utanifanya nini?
Na pale tayari mmeshafunga pingu za maisha.
Amina.
Kifo kitawatenganisha.
Sasa uchague ufe kwa stress.
Tabia ndo zinaanza hapo. Au kwa nini? Umeona? Kwa mimi niseme tu wanaume msiangalie tu yani msiangalie tu tabia mwanamke anapokuwa kanisani, anapoonekana.
Mungu wangu kabisa.
Ni hivi, chunguza hata anapokuwa nyumbani. Wakati mwingine weka hata ndugu yako yeyote au rafiki yako, bwana, hebu niangalizie huyu binti. Kama ni majirani, niangalizie tabia zake zipoje. Umeona?
Lakini kingine Dameri, nachohisi kingine, binti akishagundua anachunguzwa na mtu, ni rahisi kujiweka kwenye mstari.
Lakini Asijue.
Mchunguze asijue. Mimi nadhani hicho ni kizuri zaidi.
Asijue. Ni kizuri zaidi.
Mimi nikishajua, yani unanifuatilia kama sijaiva kiimani, itanilazimu niigize sasa, ndo haya yanayokuja kututesa.
Ni kweli.
Kuna huyu hapa
Na kingine wanawake wanapenda pesa. Kwa hiyo nakuta kama amemwona mwanaume ana pesa, yani ataigiza ni mtakatifu. Yaani acha ataigiza magauni marefu, yuko vizuri, salama, anasalimia vizuri, ili tu aingie kwenye hizo pesa hizo anazotaka. Kwa hiyo sasa akishaingia hawezi kutoka tena. Hapo sasa ndo kazi mwanaume anaanza kuvurugikiwa, ndoto zake zinakufa, maono yake ndo hivyo tena yanakufa hapo.
Dameri, unatamani siku moja uwe mwalimu wa ndoa?
Neema ya Mungu. Nasubiria neema ya Mungu. Nikija kupata hiyo neema,
Mungu tayari kashakufungulia neema. Unajua kuna muda mwingine
natamani nisaidie jamii kwa kweli. Wanaume, yani wanaume kwa kweli tumewadharau sana. Wanaume wanateseka mno. Yaani mimi niseme Gigwa nimefikisha ujumbe, lakini vitu vingi sana bado sijafikisha kwa ajili ya wanaume.
kuna mtu alisema unamtetea kwa sababu bado hujakutana na mlevi.
Vingi. Hiyo ya mlevi nakubali, lakini mpaka ameamua kulewa kuna vitu ambavyo vimemfanya yule mwanaume alewe. Ngoja nikuambie dada Gigwa, kuna wanaume wengine Hawakuwaza hata kama wataanza kulewa, unajua.
Mm.
Wapo wanaume wengine hawakuwaza hata kuanzisha ndoa nyumba ndogo. Ila baada ya kuolewa, baada ya kuoa, akakutana na manyanyaso ndani, matusi. Kuna wanawake wanatukana. Sasa baada ya kukutana na hiyo namna, mwanaume anaamua nini? Ngoja nikatafute faraja huko nje. Ngoja nikatafuta hata ka upendo upendo huko angalau iwe inanisaidia ile namna. Umeona?
Mm.
Ngoja yani sasa niamue yani wengine unakuta wanatelekeza hata watoto. Lakini mwanaume hapendi kutelekeza watoto, inambidi yani anashindwa kuvumilia.
Mm. Mm.
Nimesema hapo awali kwamba sio waongeaji, ni wavumilivu, afu ni wenye aibu.
Mhm.
Kwa unakuta mwanaume hii hali mbona inakuwa mbaya sana.
Mhm.
Akiingia ndani ni matusi, ni matukano, au ametoka kazini hajapata fedha, anaingia anakutana na matusi.
Mm.
Baadaye wewe mwanaume, mwanamke umfariji mume wako, mume wangu usijali, kesho Mungu ni mwema, tutapata chochote, umeona, tutapata pesa.
Mm.
Kwanza mwanaume anapotoka kwenye kibarua hajapata hela yoyote, kwanza anakuwa na wasiwasi sana, na pia anakuwa na hofu, familia yangu leo itaishi vipi? Anaingia ndani, dada Gigo anakutana na kelele, matusi. Wewe na wewe ni mwanaume, unakujaje bila pesa?
Na majina yameshabadilika.
Hasa hii nyumba hivi tunaishije? Maisha gani ya hivi? Ah, jamani, ni hivi. Wewe wakati unaolewa huyu mwanaume alikuwa na pesa, leo amekuja bila pesa. Mwanamke, acha kutukana, acha kumdharau mume wako. Yaani leo amekuja bila pesa ndio unambadilikia. Mpende mume wako hata kama hana chochote. Leo amekuja ni bahati mbaya, hajapata pesa.
Mm.
Ishi tu maisha ya furaha. Usiseme kwamba mimi sijapitia, na mimi nimepitia hayo maisha. Umeona?
Amina.
Kwa hiyo wanaume wanaanza ulevi. We mwanamke ambaye unalalamika mume wangu ni mlevi, ameanza ulevi ni baada ya hayo mastress hayo uliyomsababishia, kelele ndani, matusi ndani, anaamua ngoja nikalewe, anaamua ngoja mimi nianze ulevi. Hao ni baada sasa ya kuoana. Ila wapo wengine wanaume ambao na wao ni ulevi tu, ni asili zao.
Mm.
Ila mi nasemea wale ambao wanaume wamekuja kulewa baada ya kuoa.
Asante, tuangalie kazi nyingine ya Mary. Umesema una nyimbo mbili. Hebu tuiangalie kazi ya pili, halafu nikirudi hapa mimi nitahitimisha na Mary.
Wavumilivu wanavumilia mengi, wanavumilia mengi mengi. Baba, oh, Baba, Baba, usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Baba, Baba, usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kupona. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kuishi. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kuvuka. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kubaki.
Ayupo wakubaa. Ukinyamaza kimya, majanga yatatumeza. Ukinyamaza kimya, korona
Yatatumeza. Ukinyamaza kimya, hatuna pa kwenda. Ukinyamaza kimya, hatuna kimbilio. Ukinyamaza kimya, hakuna usalama. Ukinyamaza kimya, Baba, tutapotea. Majanga, tabu, mateso. Hey. Hey Baba, tuhurumie. Baba, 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 usinyamaze Shaka na kifo. Tunaomba nchi yetu Baba, rais wetu, tunaomba ugairi ghadhabu yako juu yetu Baba, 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 Baba. Ah, ah. Hey, hey, hey. Baba, Baba, usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Baba, Baba, usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya.
Baba, usinyamaze kimya. Alafu mimi nitakuwa nimemalizana na wewe Mary. Mtumishi, ubarikiwe kwa ufunuo alo kufunulia Roho Mtakatifu. Ni kweli wanaume wengi wananyanyasika na wake zao. Ni mimi Salome Ikenda, Mrs. D Mwakambonja toka Tukuyu Mbeya. Asante sana.
Ndugu yangu.
Kuna huyu hapa anasema Aida kutoka Kagera, nimemkubali huyo mama, Mungu ambariki. Asante sana mama. Kuna huyu hapa anasema naitwa Steven Brighton, niko Dar es Salaam, Mbezi Beach. Kwa kweli mama huyo Mungu amtangulie kwa kila jambo, maana anachoongea ni sahihi kabisa. Wapo wanawake wana mambo mengi sana, nampongeza sana mama kwa kazi hiyo. Ujumbe ni mzuri sana. Kwa kweli ubarikiwe sana Mary. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema dada, habari za asubuhi, hongera na kipindi kizuri. Huyu ni mama Angela kutoka Mbeya. Dada Mary, ubarikiwe sana kwa kuliona hilo mpaka sasa. Mke ananiambia ukitaka tuendelee na mimi usinifuatilie. Usimfuatilie hawala yangu.
Jamani.
Ndo haya kwamba akitaka tuendelee basi kibarua cha nje usikifuatilie.
Mi nafikiri sasa unakubaliana na mimi sasa wimbo huu kwamba mambo mengi wanaume wanayapitia. Sasa waza mwanamke anafikia hatua hiyo, yaani ni dharau za kutosha, yaani hawa kwenye ndoa yao ni shida. Yaani huyu mwanaume anapitia mambo mengi sana, na hapo ameongea tu kifupi, na hata hivyo kwanza mwanaume kusema hivyo kwanza kajitahidi, nampongeza sana.
Na hajataka kutaja jina lake.
Yaani huwa ni wasiri mno hawa. Kwa hiyo
Asante Mary, kwa kuwa muda wetu si rafiki. Nadhani tutaendelea kukutana. Lengo ni kumsaidia mwanaume, lakini kuokoa ndoa zetu. Sisi ipo siku tutakuja kuingia kwenye mazingira kama hayo, basi tuwe tumepikwa kwa njia ambayo ni njema zaidi. Dameri, tuhitimishie kwa kionjo kimoja. Karibu.
Asante. Ujapoharibika huu mwili wangu, nitapata mwingine mimi kutoka kwa Baba.
Tapata mwingine,
Ujapoharibika huu mwili wangu, nitapata mwingine mimi kutoka kwa Baba. Tunapaswa wote kupitia magumu, maana huu mwili wangu hautaki tabu tabu, hautaki wala kuomba, hautaki wala kufunga. Yatupasa wote tupitie magumu, ili siku moja tuje tupate mwili mpya. Ujapoharibika huu mwili wangu, nitapata mwingine Mimi kutoka kwa Baba, ujapoharibika huu mwili wangu, nitapata mwingine, mimi kutoka kwa Baba.
mwili wangu, tapata mwingine Amen, amen, amen.
Amen.
Hongera sana mama yangu.
Amen.
Wimbo huu unatufundisha nini ama ulilenga nini?
Amina. Wimbo huu unatufundisha kwa kweli tunapaswa kutoka mwilini. Unajua kwenye kufunga, kuomba, mara nyingi mwili huwa hautaki.
Kwamba saa 8 za usiku niamke nianze kusali.
Mwili huwa yani huwa haupendi, yani nianze kuomba, kufunga masaa yote hayo, yani nili mwili. Unajua mwili huwa unatusababishia mambo mengi sana, kukaa mbali na Mungu. Mwili ndio unaotufanya hata tusiuone utakatifu, tusiishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu mwili kwanza unapenda tu kula, unapenda starehe, unapenda raha raha tu, hautaki mambo ya Mungu. Umeona, hautaki kujishughulisha na Mungu. Kwa hiyo mimi huu wimbo nilikuwa nawakumbusha tu wanajamii, lakini pia na Wakristo wote kwamba yatupasa kwa kweli tujilazimishe. Umeona, yani tusiishi mwilini. Mwili hautaki kufunga, tunauambia ni hivi, leo nafunga. Umeona, mwili hautaki kukesha, leo mi nakesha. Yaani tunaenda kinyume na mwili unavyotaka. Tunaukatalia mapenzi ya mwili ili tuone utukufu wa Mungu. Kwa ndo
Na Mungu huwa anaangalia nia yako ni nini.
nia yangu ni nini? Kwa nikiuendekeza huu mwili kwa sababu unapenda kula, unapenda mambo ya mwilini tu, sasa lini mimi sasa nitaufikia wokovu?
Asante. Anasema dada, Mungu akubariki kwa ajili ya ufunuo wako mzuri. Huyu ni mchungaji Steven Emmanuel kutoka Nyakabulala, mkoa wa Kagera. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema hongera sana dada Mary, naitwa Jumanne Mashaka, Mungu aendelee kukubariki. Kuna huyu hapa anasema jamani, hakuna mtu mvumilivu kama mwanamke kama huyu mama. Mama uendelee kufanya utafiti ili mwisho wa siku utusaidie, maana wanawake wengi wamekuwa waongo waongo sisi. Asante sana. Lakini kuna huyu hapa anasema Shalom, barikiwe sana dada, nimemwelewa sana Dameri, ubarikiwe. Naitwa Mbalazi kutoka Tanga. Mamangu, habari za hapo studio, hongereni kwa kipindi kizuri. Mimi mke wangu ni mwezi wa 3 sasa, hataki kuwa karibu na mimi, na anachodai ni kwamba yeye amepata kazi.
Unaona sasa hapo.
Kwa nini sasa nyinyi mnashindwa kuwa wavumilivu? Mbona mwanaume anaweza akakaa na wewe miaka 10 huna kazi, anakulisha, unalala bure, anajenga nyumba. Nyinyi mnapopata tu kipato kidogo hamtaki kuwa karibu na hawa.
Kwanza yani kwanza nashukuru kwa wewe ambaye unaingia, umepata wakati mzuri sana wa kujifunza vitu vingi. Hapo yani jibu tu la haraka haraka, upendo umeisha. Haupo upendo.
Kwa nini mwanamke sasa amekuwa mwepesi wa kukosa upendo?
Kwa hiyo ndo
Yaani anaona mimi nikimhudumia nikipata hela tukala kwa siku 2 kupitia hela yangu, anaona kama vile ananyanyasika, wakati yeye alikula miaka 20 au miaka 10 kwenye ndoa na mwanaume hakuwahi kukasirika.
Ndo hapo napokuambia, yani kwanza wanawake sisi tuna shida. Yani tunahitaji tu wanawake kubadilika, kujitambua. Ni wabinafsi mno. Yani inakuwaje wewe vitu vyako visi nani, visitumike, lakini unataka tu vya mume wako ndo vitumike. Yani mimi niseme, yani kwenye ndoa, ndoa nyingi sana nakuta upendo unaisha. Yani unaisha, yani mnachokana, yani kuna ile kuchokana, uvumilivu unakuwa haupo, tabia zinakuwa zinajitokeza za ajabu ajabu.
Hebu tusaidie hiki Dameri.
Ndo nakuta mwanaume sasa anachanganyikiwa, ni nini? Lakini yeye mwanaume ni mvumilivu. Nilisema hapo awali kwamba mwanaume ni mvumilivu na anastahimili vitu vingi sana. Umeona? Tofauti na sisi, yani sisi yani tuna ile kuchoka, yani maisha tu, yani unajikuta tu umechoka, hata tendo la ndoa halipo. Umeona? Kwa unakuta ukatili huo umo ndani. Kuna wanaume wengine ndugu yangu, hata tendo la ndoa ndugu yangu halimo ndani.
Kuna mambo mengi huko.
Dameri, umesema unatamani siku moja uje kuwa mwalimu wa ndoa, na kwa namna ambavyo unazungumza kuna vitu ambavyo naviona kwamba kuna kitu umebeba, ni dhahabu inayotembea. Sasa tuangalie, hebu tusaidie hili. Mimi ninaweza nikamsaidia mume wangu kwamba labda mwisho wa mwezi nimepata 200,000, na takiwa nichangie hata 100,000 kwenye maendeleo ya familia yetu.
Nashukuru. Ndoa ni yenu wote, nyie ni mwili mmoja. Sasa kama ni mwili mmoja, kila kitu unatakiwa uwe wazi kwa mme wako. Umepata hii, kwanza ngoja nikwambie, wanaume wao yani hata kama wakipata ni milioni 1, hii hapa mama pa anamkabidhi mke wake. Lakini sisi tukipata 50,000, nimepata 10,000 baba, hii hapa 40,000 iko mfukoni. Umeona ule ubinafsi sasa. Ndio mimi hapa naangalia sasa kwamba mbona mwanaume yeye akishapenda anapenda moja kwa moja, ni mwaminifu kwenye ndoa yake. Baadhi, ila sio wanaume wote, baadhi wapo wanaume kabisa ambao ni waaminifu. Kwa hiyo mimi niseme sisi wanawake tuache ubinafsi, umimi umetukaa sana. Umeona, mimi tu na yani mimi tu ndo nifanyiwe tu lakini mimi cha kwangu tena sitaki kukitoa. Yani mimi niseme tu tubadilike, yani hakuna njia nyingine zaidi tu ya kubadilika. Yani inakuwaje mwanaume yeye kila kitu anamletea mke wake, ni nguo, ni vizawadi anamletea, anaonyesha kwamba anampenda bado, anamvumilia pamoja na madhaifu alionayo anamvumilia. Lakini sisi kwa nini hatuna uvumilivu? Kwa nini sisi vya kwetu huwa hatutakagi kuviachilia kwa waume zetu? Kwa natakiwa uchangie kwenye maendeleo.
Asante.
Kama ni ujenzi, shiriki. Umepata 200,000, mme wangu nimepata 200,000, yeye ndo atasema 200,000, basi hii 100,000 mke wangu labda niliona kibanda cha kuku pale hakijakaa vizuri, au ulikuwa unataka mradi wa kuku, embo na wewe 100,000, yeye ndo atoe, maana ndo kichwa cha familia, yeye ndo mwangalizi mkuu wa familia. Kwa hiyo yeye ndo atoe 100,000 akukabidhi Gigwa, ulikuwa unataka mtaji wa labda wa kuku au labda wa duka labda la nafaka, umeona, chukua hii 100,000 na wewe ukaanzishe, ila sio pa
Lakini hii nataka nikanunue gauni la kwenda kuimbia nyimbo za Injili Mbeya.
sema, mwambie mme wako, mme wangu nilikuwa naomba hii 100,000 nikafanyie shopping ya nguo, nataka nikaimbe Mbeya.
Kwa nini nimuombe wakati mimi ndo niliyeenda kucheza Dar es Salaam huko mpaka nikataka kuanguka majukwani naimba nyimbo za Injili? Kwa nini nije nimkabidhi halafu nianze kumuomba tena?
Na hiyo ndo shida kubwa, ni mme wako yule. Unapaswa kuanza kumwambia ulichokipata, au unapaswa kumuomba pesa. Ndo hicho sasa tena, usipomuomba ndo huo utawala tena unaanza ndani.
Okay. Asante sana. Nauliza hivyo ili tumsaidie mwanamke ambaye anaamini kwamba ninachokitafuta mimi huyu hakimhusu kabisa, hakikuhusu, na bado nitakuomba hela ya kusuka, na bado nitakuomba hela ya umeme, nitakuomba kila kitu.
Sasa
Tuko pamoja.
ni mengi muda
Star TV ninaangalia na kutazama kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Mwimbaji wetu Merry Miracle, mimi ni mwalimu mstaafu, naitwa RN Kazimti. Yalinipata katika lile la kunyanyasika na hata kutaka kuwekewa sumu ili nife, lakini iligundulika na hadi sasa tumeachana miaka 10 imepita. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Deonis kutoka Katesh na asante sana. Naomba wimbo wa Martha Mwaipaja, endelea kupigia kura, huenda kwenye tano kali jioni ukaingia. Kuna huyu hapa anasema ninaitwa Fatuma niko Igombe. Huyo dada yuko sahihi, ndio maana sisi Waislamu anapokuwa akakutana na mengine unapewa talaka sana kabla hujaamua, asante sana, kabla hujamuathiri kisaikolojia. Anachosema kwamba sisi ukiona imesumbua unapewa talaka ili usimuathiri kisaikolojia.
Saikolojia kabisa.
Ehe.
Kuna huyu hapa anasema, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kwa majina anaitwa George Manyanda kutoka Mwanza. Kiukweli sisi vijana tunaingia tu kwenye mahusiano bila kuchunguza kwanza tabia, maana tunakimbilia tu kuoa. Kuna huyu hapa anasema, je, dada Merry una mpango gani sasa kupitia uimbaji uwasaidie wanaume? Karibu.
Nashukuru. Naona watazamaji wananiwahi sana. Malengo yangu, mpango wangu mimi ni mkubwa huko mbeleni tu, ninaamini tu kwamba itakuja tu kufikia wakati sasa naweza nikaanza sasa hata kuelimisha jamii kwa njia ya uimbaji, lakini na kwa njia nyinginezo zitakuja tu, asiwe na wasiwasi.
Hitimisha na kionjo kimoja sasa. Mimi nitakuwa kazi hii tumeitendea haki kabisa.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu kwa asubuhi hii.
Atakuinua Baba, atakuinua wewe, atakutangaza Baba, atakutangaza wewe, atakushangaza Baba, atakushangaza wewe, atakufuta machozi wowo, atakufuta machozi, atakuinua Baba, atakuinua wewe, atakutazama Baba kwa majira yake.
Amen. Wewe.
Mwanaume nyamaza wewe, mwanaume usilie tena, maana Baba amekukumbuka, amekukumbuka leo.
Amen.
Mwanaume nyamaza leo, kilio chako kimesikika mbinguni, atakuinua Baba, amekuinua sasa.
Wewe.
Wanaume nyamazieni, wanaume nyamazeni, Mungu Baba amewaona leo, amewainua leo. Oh, wanaume amewainua Baba.
Amen. Naomba tujipigie makofi. Wanaume leo na imani wale ambao mnatufuatilia asubuhi ya leo, mmefunguliwa na mna amani kabisa kupitia Merry. Mimi mwenyewe sio mwanaume ila nimewaonea wivu.
Amen. Msiwaonee wivu jamani.
Kwa nini mpate vitu vizuri hivi asubuhi ya leo?
Amina, amina, amina.
Wanakupataje sasa Merry? Kuna wengine hapa watumishi wa Mungu wanatamani kujifunza kupitia wewe. Kuna wengine kutoka Njombe, Iringa, Tabora huko.
Amina.
Wanakupataje Merry?
Ni kweli kwa namba yangu hata ya mialiko kama watanihitaji ni 0753 930 222. 0753 930 222. Lakini YouTube unapatikana Merry Miracle, utazikuta kazi zangu hapo. Weka komenti zako za kunijenga, msinisifie tu. Weka komenti za kunijenga, za kunisaidia. Kama umeona kuna kasoro ziko hapo, weka komenti kabisa ili ziweze kunisaidia na ziweze kunipa hatua ya kusonga mbele. Lakini pia usisahau kusubscribe. Wanaume muingie kusubscribe kwa wingi, lakini pia msisahau kuweka like zenu. Instagram andika Merry Miracle 15, utaziona kazi zangu hapo.
Asante sana, nikushukuru mtumishi wa Mungu.
Asante.
Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukuinua.
Amen. Amen.
Mimi niko tayari kuwa mwanafunzi wako.
Amina, nashukuru sana.
Nitanunua kalamu na daftari kwa ajili tu ya kujifunza ili nipikwe niwe mama bora kwa mume wangu.
Amina, amina. Amina. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Star TV, mimi kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Sina la ziada, nilikuwa na Merry Miracle amekulisha na nina imani umekunywa, hauna kiu hapo. Hasa wanaume mmekunywa na wanawake mmekunywa pia. Ili mwanaume awe bora lazima awe na mwanamke aliye bora. Kwa ushirikiano mzuri kabisa wa mtumishi wa Mungu Elisha Ndalo, Emmanuel Makuriga wamehakikisha kupitia uimbaji kazi inaenda vizuri. Nikwambie tu kwamba chukua kalamu na daftari, ni wakati wa mjadala mkuu, na leo tunaangazia toba ya kweli ni ipi? Umeshamkwaza Mungu, umeshakosea, shetani amekuteka, unakujaje sasa kuja kujitakaza? Toba ya kweli ni ipi? Nitakuwa na mtumishi wa Mungu hapa, kubwa zaidi ni hila hapo. Sina la ziada, endelea kufuatilia Star TV.
Na wanadamu wanyonge kama wanaume na unyonge wao hauonekani kwa macho, lakini ndani wanalia, wana misiba mizito. Sema tu wanaume wanajikaza sana, ni wasili, ni wasili. Oh, hawajilizi ovyo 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 kama wanawake. Wanaume waleo wananyanyasika, yo, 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 yo. Wavumilivu wanavumilia mengi, wanavumilia mengi mengi sana. Oh, manyanyaso mengi yanazidi kwao. Wanaume, wanaume, oh, wananyanyasika. Wanaume, oh, hawana sauti. Wanaume. Wanaume wengine wanakufa kabla siku zao kwa sababu ya misongo ya mawazo. Wengine wana pressure mpaka leo yo, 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 kwa sababu ya matatizo ndani ya ndoa. Matukano, manyanyaso mengi yanawapata yo, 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 yo. Hawana pa kusema, wananyamaza kimya. Huko kwenye ndoa kuna mambo mengi yanayoendelea, mengi sana. Oh. Wanaume wa leo wananyanyasika sana.
Nimeumizwa na mengi, nakutana na mengi, nimeyabeba mengi. Nakutana mengi, naumizwa na mengi, nayaona mengi, ila tumenyamaza. Tunakutana na mengi, tunayaona mengi, tumeyasikia mengi. Nimwambie nani? Nimlilie nani? Anisikie nani? Nimwambie nani? Anisikie nani? Nimwambie nani? Kama sio wewe Mungu wa mbinguni, kama sio wewe, kama sio wewe.
Baba wakumbuke, Baba wakumbuke, Baba watetee wanyonge hawa, Baba wakumbuke, wanaume wa leo, wenye majeraha. Baba wakumbuke, Baba wakumbuke, Baba watetee, Baba watetee, Baba wakumbuke, wanaume wa leo. Baba, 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 usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Baba, Baba, usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kupona. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kuishi. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kuvuka. Ukinyamaza kimya, hayupo wa kubaki. Ukinyamaza kimya, majanga yatatumeza. Ukinyamaza kimya, shetani atatumeza. Ukinyamaza kimya, hatuna pa kwenda. Ukinyamaza kimya, hatuna kimbilio. Ukinyamaza kimya, hakuna usalama. Ukinyamaza kimya, Baba, tutapotea. Majanga, tabu, mateso. Hey, hey Baba, tuhurumie. Baba, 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 usinyamaze kimya. Baba yangu, usinyamaze kimya,